Tano tuone Petro anawahitaji wa Israeli. Matendo ya Mitume 3 mstari ule wa 25. Kumbuka leo hii ninachotaka kukijenga ni kuunganisha ule mtazamo wako na unachokiri. Anasema ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu akimwambia Abraham, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Haleluya. Kwa anamwambia ninyi. Hapo Petro ni kwenye lile tawa la Sulemani. Nakumbuka Petro huyu huyu ndiye ambaye mwanzoni alikuwa amewashtumu ya kwamba Yesu ambaye ninyi mlimsulubisha, lakini hapa anawaambia ninyi ni nini? Ni watoto, mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano. Kwani unataka kuniambia watu wote waliokuwa pale siku ile walikuwa ni watoto wa manabii? Walikuwa wamezaliwa na manabii? Si walikuwa Wayahudi wa kawaida? Inakuwaje Petro anawaambia ninyi ni watoto wa manabii na wa maagano? Anaanza kukiona kila ambacho kimefanyika na kuanza kukikubali na kukitamka kwa namna kilivyo. Haleluya! Kwa sababu anaona kwamba shutuma wala hazisaidii. Kwa anawaambia ninyi, na mimi sasa leo naachana na wale Wayahudi, by the way siko mbele yao leo, niko mbele yako wewe, sio wewe ni mwana wa manabii. Alafu wewe ni matokeo ya agano ambalo Mungu aliingia. Nakumbuka akishaingia lile agano anasema katika kubariki nitafanya nini? Nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha. Hivi unafikiri unaweza ukabarikiwa alafu ukawa mbaya? Haleluya. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa ule ukiri kwa kujielewa mimi ni nani na kusema. Ndio maana mwalimu ameweka sana kitabu kile cha kukiri. Unafikiri kwa nini aweke kwamba kiri? Kwa sababu sio tu kwamba unapokiri mambo yanakuwa. Unapokiri kitu cha kwanza nafsi yako inaanza kukubali, ndio maana huwa mambo yanakuwa. Unapoongea imani huja kwa kufanya nini? Imani huja kwa kusikia. Ya, unaweza lina maana tofauti kidogo, lakini nataka kuambia kwamba imani huja kwa kusikia. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Marko kwenye sura nafikiri ni ya 4, unaona ya kwamba Yesu alikuwa anaponya watu waliokuwa wanagusa mavazi yake, sio? Ukienda kwenye mstari mlango ule wa 6 unakutana na yule mama aliyekuwa anatokwa na damu anamshika. Kwa nini anamshika? Kwa kuwa amesikia. Aliposikia imani yake ikafanya nini? Ikaja. Imani yake ilivyokuja akaenda akachukua nini? Akachukua uponyaji wake. Imani huja kwa kusikia, na in fact inakuja kwa kusikia vizuri unapokuwa umenena wewe mwenyewe. Maneno yako yana nguvu kuliko ya mtu mwingine. Maneno ya mtu mwingine unaweza ukayakataa, lakini ya kwako utayakataa vipi? Huwezi ukajipinga. Ndio maana anasema ufalme haufanya nini? Haufitiniani. Ufalme haujipingi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nikisema mimi yanayonihusu mimi yana nguvu kuliko unayoyasema wewe. Unaweza ukayasema wewe nikasema none of my business, maana yake hayahusiani na mimi na yasifanye kitu chochote, lakini ninapotamka mimi, nani mwingine anayebadilisha? Kwenye kitabu cha, sitakwenda hapo, lakini kwenye kitabu cha Wathesalonike naweza nikaitafuta, lakini niache. Paulo anaongea na watu pale, anawaambia Wakrete ni waongo. Mtu wa kwao mwenyewe amesema ya kwamba Wakrete ni waongo, hayawani wabaya. Kwa hiyo Paulo anashikilia kwa sababu mtu wa kwao. Sasa kama mtu wa kwao tu akiongea inakuwa shida, na unapoongea wewe mwenyewe inakuwa shida, eh? Na unapoongea kwa upande mzuri inakuwa powerful, inakuwa ina nguvu sana, na hicho ndicho kitu ambacho sasa hivi sisi tunakikosa. Mtazamo wako unaposikia, na mtazamo lazima utokane na kile ambacho Mungu amekisema kwenye neno lake. Ule mtazamo unaposikia unaamua kukiri kitu gani. Petro tena huyo huyo ambaye alikuwa anaongea hapa, ukisoma tena kwenye Petro ule wa kwanza sura ya kwanza, unaona jinsi ambavyo anatueleza sisi sote, kwa sababu hapa anaandikia kanisa lote. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 25. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari Mstari wa 23 anasema, kwa kuwa mlizaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Haleluya! Kwa mimi kuzaliwa kwangu ni matokeo ya neno. Na unajua kwa nini anasema ni matokeo ya neno? Kumbuka ukirudi tena kwenye kitabu cha Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako na nini? Na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Ninyi mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, ambayo mbegu hiyo inatokana na nini? Kwa neno la Mungu. Ndio maana anasema ya kwamba ninyi ni wana wa Mungu. Sasa wewe umezaliwa kwa neno. Na anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa huyo Mungu anasema kwamba wewe ndio hiyo mbegu ambayo imekuzaa. Na tunaposema mbegu, maana yake kiini halisi cha wewe. Miti yote msituni inaweza ikafanana, na yote tunasema ni miti ya msituni, siwe? Lakini kila mti una mbegu iliyosababisha ule mti kuota, siwe? Kwa hiyo unapokuja ule mti, pamoja na kwamba iko yote mingi mikubwa na inaweza ikawa yote ni mikubwa, tunaiangalia mbegu yake ni ipi, na mbegu ndio inayoamua uimara na ubora wa mti. Haleluya! Mbegu ndio inayoamua uimara na ubora. Sasa wewe uimara na ubora wako unatokana na nini? Na mbegu ambayo ni neno la Mungu. Kwa kama Mungu alivyo imara ndivyo na wewe unavyokuwa imara. Kama vile Mungu alivyo bora ndivyo na wewe unavyokuwa bora. Kama vile Mungu alivyo na upendo ndivyo na wewe unavyokuwa na nini? Na upendo. Kama vile Mungu alivyo na uwezo wa kufanya mabadiliko ndivyo na wewe ulivyo. Shida moja tu ni kwamba ukubali kuliona hilo. Na unajua ukilifahamu hilo, utakaa hata ukianza kulalamika kwamba nimezaliwa kwenye familia gani? No, kwa sababu ile ilikuwa ni namna tu ya kukufikisha. It was just a transport. Yaani ulikuwa ni usafiri tu wa kukufikisha ulimwenguni. Haleluya. Ulikuwa ni usafiri tu. Huwezi wewe ukatumia gari eti umekuja kutoka Dar kama walivyokuja wakina Neema. Kwa hiyo wakiwepo hapa wanacholaumu sana ni usafiri waliojia. Usafiri hauna. Kwa nini unaulaumu usafiri? Na by the way si umekufikisha na salama siwe? Kwa nini unaendelea kulaumu usafiri? Baada ya kufika unatakiwa sasa ujijue wewe ni nani. Kwa anasema kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Unajua unapoanza kujua kwamba mimi nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, picha yako ambayo unatembea nayo ni nyingine tofauti kabisa. Juzi nilimsikia Chris, of course alikuwa anaongelea kidogo mambo ya life and immortality, lakini hakuongea kwa namna hiyo. Ila alikuwa anasema kwamba kuna watu ambao wanatembea ambao haiwezekani wakafa, huwezi ukawaua kwa silaha yoyote. Of course alitumia sana neno silaha. Kuna watu wanaotembea hapo ulimwenguni ambao huwezi ukawaua kwa silaha yoyote. Anasema huwezi ukaniua kwa silaha yoyote kwa sababu nimekuwa kiumbe kipya kisichojua hiyo silaha ambayo wewe umeiandaa. Kiumbe kipya ambacho wewe ukijui, kwa hiyo ukuandaa silaha ya kiumbe kipya. Nimekuwa kiumbe kipya. Kwa nini? Kwa sababu anajitambua ya kwamba alivyobadilika akawa kiumbe kipya. Kumbuka hapa Biblia inasema kwamba tumezaliwa kwa mara ya pili. Mara ya pili ndio unakuwa kiumbe kipya. Unapokuwa kiumbe kipya ambacho kimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yaani ugonjwa unaweza ukaingia ndani mwako ukawa unaongea nao kwamba ugonjwa umethubutuje kuingia ndani ya huu mwili? Mwili usioharibika. Ipo miili ya kuharibika kibao. Haleluya. Ipo kibao. Wako watu asubuhi ya leo wanasubiria kufa, wanataka wafe. Wao wenyewe wanataka kufa. Yaani ukimsikiliza akiongea anasema bora tu nife. Lakini kuna watu ambao wanakutana hata na mambo mazito kama James, bado wanatafuta kutoboa. Haleluya. Pamoja na mambo yote, lakini unatafuta kufanya nini? Kutoboa, kwa sababu wewe sio mbegu ya kuharibika. Wewe ni mbegu ya kukaa na kushinda, na zaidi ya kufanya nini? Na zaidi ya kushinda. Unatamkaje wewe? Umuhimu wa kujitamkia mwenyewe. Unakutana na wakati mwingine unakuja unakutana na mambo kwamba hayakwenda kama vile ambavyo wewe ulitaka. Unasema naam, pamoja na kwamba yamekwenda hivi, mimi nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ni lazima nishinde. Ni lazima nishinde. Mimi ni mshindi. Nimekuwa nikiwaeleza watu ile neno mimi ni mshindi, mpaka wengine nimewakinai, nimewakera, lakini wamefika mwisho wamekubali ya kwamba mimi ni mshindi. Mwanzoni ilikuwa shida. Anasema Nini hivyo? Tulishasikia. Nikamwambia hamjasikia kwa sababu hamjaelewa. Unajua kuelewa ni nini? Ni kukubaliana na hicho huyo mtu mwingine anachokisema. Ndio kuelewa. Kama mtu hajakubali hajaelewa. Hata akikwambia ameelewa, endelea kuongea mpaka akikubaliana na wewe ndio ameelewa. Kwamba mimi ni mshindi, haiwezekani nikashindwa. Kwa nini nisishindwe? Kwa sababu Yesu Kristo hakushindwa. Na huyo Yesu Kristo ambaye hakushindwa, mimi nimezaliwa sawa sawa naye. Biblia inasema ya kwamba yeye Yesu ni neno, sio yeye, na mimi nimezaliwa kwa nini? Kwa neno. Yeye ni neno na mimi nimezaliwa kwa neno. Na kwa kuwa nimezaliwa kwa neno, yala alafu Bwana Yesu mwenyewe alivyo na upendo wa pekee. Unajua watu wakisikia unajilinganisha na Yesu wanachukia sana, eh? Lakini Yesu mwenyewe sio tu issue ya kujilinganisha na sisi. Alisema sisi ni marafiki zake. Haikutosha, akasema mimi niliyoyafanya ninyi mtafanya makubwa zaidi. Yaani yeye mwenyewe wala hakuwa na wivu. Haya ni maneno ya watu wengine tu. Yeye mwenyewe hakuwa na wivu. Amepiga kazi ya kutisha akasema ninyi mtafanya makubwa kuliko mimi. Maana yake nini? Ukifanya kitu kikubwa kuliko aliyekutangulia utapata heshima zaidi yake. Muone Yesu hakuona hilo ni shida. Lakini watu wakisikia wakisema kwamba mimi ni rafiki wa Yesu. Wewe binadamu, wewe rafiki wa Mungu. Yeah. Alinipenda yeye kwanza. Hivi mtu amekuchagua rafiki yake, unakataa, alafu mtu mwenyewe ni mashuhuri hivyo. Eh? Kukataa si ujinga jamani? Kwa hiyo watu wanakataa mpaka asubuhi ya leo. Kwa hiyo tunaweka ukiri ambao hauko sahihi. Kwa hiyo wewe umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Maana yake ukijiona kwenye kioo sasa, ukienda nyumbani, ukijiona kwenye kioo tapu unasema wow, nimeshamuona yule aliyezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Unaweza ukampa hai kidogo. Nakwambia ukianza kujifurahia wewe mwenyewe mambo yanabadilika. Lakini ukijiangalia pale unasema oh, ya kuzeeka nimeanza. Unatafuta kasoro nyingi kule. Angalia hata na hii nguo. Yaani sijui nililipa ya nini, kama vile nilipewa. Yaani hata nikivaa nguo yoyote wala hainipendezi. Ningelikuwa na umbo kama la fulani. Wakati Mungu anasema nini? Wewe umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Wewe ni mzuri. Wewe ni mtoto wake. Hey. Haleluya. Kwa hiyo anazidi kusisitiza. Petro huyo anasema kule, anawaambia kwamba wao ni wana wa manabii. Kutokana na nini? Kutokana na neno. Neno lilikuwa limekwisha kutokea, limekwisha kutabiriwa jinsi ambavyo Israeli watapata ukombozi. Kwa hiyo anawaona watu ambao hawajamkubali Bwana Yesu bado anawaona wao ni wana wa manabii. Na anakuja huku baadaye analiandikia kanisa lililokuwa limetawanyika katika ulimwengu mzima. Anawaambia kwamba ninyi hamjazaliwa kwa mapenzi ya wanadamu. Yaani ile siku yako unapokumbuka siku ile ya kuzaliwa, elewa ya kwamba huyo aliyezaliwa siku hiyo sio mtu wa kawaida, kwa sababu ni mpango kamili wa Mungu wa wewe kuzaliwa. Hiyo ni pointi ambayo tunaimisi sana. Hivi unafikiria kwamba Mungu aliamua kabisa kwamba uzaliwe tarehe hiyo? Hajui kwamba alikuwa na mpango gani na maisha yako? Wewe unafikiria kwamba Mungu aliamua? Unasikia mwingine anasema ya kwamba yaani mimi kuzaliwa ni hasara. Siku moja tanisamea, nilikutana na binti mmoja akasema kitu fulani, nilichukia mno mno. Sema sikuwa na uwezo wa kuongea naye. Mwenzake ameenda amejifungua, anamwambia umepata mtoto gani? Anasema nimepata malaya. Nikamwangalia kichwa yani. Alafu ni kama vile nilivyokuwepo pale ni peke yangu, nilikuwa sielewi lugha wanayoongea. Kwa sababu sikuelewa mpaka baadaye nilivyohoja, alafu walivyoniambia nilichukia zaidi. Hebu angalia ukiri ambao mtu anaanza nao. Umebarikiwa na Mungu, umepata mtoto, alafu ndio unaanza kusema hivyo. Baadaye unapata wachungaji, niombee binti yangu. Haleluya. Pamoja na maisha yako yote. Pamoja na maisha yako yote. Mtazamo na maneno yako. Haleluya. Mtazamo na maneno yako vinaendana pamoja kila wakati.
Imekuwa ya namna gani? Unajua mpaka hapa Bwana Yesu anaweza akafanya jambo jingine jipya. Haleluya. Yakobo 1:28. Huyu Yakobo ni ndugu yake Yesu. Sasa Petro aliyekuwa na Bwana Yesu tumemsikia anavyosema, na yeye ndugu yake Yesu mwenyewe anasemaje? Hivi ni 28 au ni 19? Wewe nitafute, kuna neno moja hapa nataka nilitafute la Yakobo. Ni Efeso. Ni Efeso 2:29. 19. Efeso 2:19. Mbona leo napenda 29 sana? Anawasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala si wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo anakuambia kuanzia sasa hivi wewe sio mpitaji. Haleluya. Wewe sio mpitaji, wewe ni mwenyeji. Kuna tofauti kubwa sana unapokwenda kwenye nyumba ya mtu ukiwa mwenyeji na unapokuja kwenye nyumba ya mtu ukiwa mgeni. Kuna tofauti kubwa sana. Ukienda kwa watu watakwambia kwamba jisikie huru, lakini nakwambia hata wakisema hivyo hawakumaanishi kwamba uko huru kweli. Haleluya. Wanakuambia jisikie huru, lakini ukweli hawajamaanisha ya kwamba uko huru kweli. Na ukitaka nenda kwa mtu akikwambia jisikie huru, okay, dakika mbili kaa hapo, alafu nyanyuka, ingia kwenye korido, atakuuliza unakwenda wapi? Mwambie kwamba kuna nataka niingie kwenye kile chumba cha mwisho. Unatafuta nini? Ameniambia nijisikie huru. Lakini mwenyeji akiamka anapokwenda hawamuulizi siwe. Huyu umekuja wamekwambia jisikie huru, jisikie huko nyumbani. Waafrika huwa tunaongeza na hilo sasa, jisikie huko huru, jisikie huko nyumbani. Umekaa dakika mbili, wewe nyanyuka tu. Wanakuuliza unakwenda kama nyumbani tukuonyesha, nani mimi si ninajisikia huru. Mimi si haleluya. Kwa hiyo sasa Petro Efeso nani Paulo akilijua ila anawaambia watu mlipofika kwenye nyumba ya Bwana, hajawaambia kama wanadamu wanavyosema. Ndio maana anasema ya kwamba wewe sio tu mgeni ambaye ujisikie huru, anasema wewe ni mwenyeji. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ya kwamba hiki chakula kinachopikwa sicho ninachotaka. Kwa hiyo unaingia kwenye friji unaangalia kuna nini kingine ambacho ningelipenda nikipike, na unakwenda na hakuna wa kukuuliza. Unakwenda unaandaa kila kitu, unakula wewe. Tangu anasema ya kwamba wewe pamoja na watakatifu wengine sasa mmekuwa kitu kimoja. Haleluya, mmekuwa kitu kimoja, wewe pamoja na watakatifu wengine. Na ukishajielewa hivyo, of course ndivyo hivyo tulivyo hasa. Ukishajielewa hivyo, ndio maana unapoanza kuongea kuhusiana na wewe, unapoanza kuongea kuhusiana na Mungu wako, unaongea tofauti na mgeni. Mtu mgeni kwa Mungu ni tofauti na wewe ambaye ni mwenyeji. Unamfahamu Mungu wako vitu anavyofanya, unayo historia yake ya namna anavyotenda. Kuna vitu unajua kabisa hapa nikifanya hivi matokeo yake yanakuwa hivi, kwa sababu baba yako unamfahamu, na wewe amekupa uhuru, na ule uhuru unautumia sawa sawa. Kwa hiyo unaanza kukiri tofauti. Ndio maana unawaambia watu wengine, niliwaambia wakati fulani hapa, na ilikuwa ni huyu mzee tena bado mpaka leo yuko kwenye urais, si ameanza 86 au 84, Museveni. Museveni anawaambia watu wa Uganda kila mara ya kwamba huwezi ukashindana na mimi. Ukishindana na mimi majibu ni mawili tu.
Nitakushinda ama utashindwa. Yeah, ndio anasemaga kila mara, anasema, anaquote sana hilo neno, anasema hamwezi mkashindana na mimi. Mimi nilipata madaraka kutumia mtutu wa bunduki. Kwa hiyo ukishindana na mimi mambo ni mawili, nitakushinda ama utashindwa. Nakwambia hayo matokeo yote yanakuwa sawa sawa tu. Akikushinda umeshindwa tu, ukishindwa ameshinda tu. Haleluya! Sasa yeye ni binadamu ambaye hana Roho Mtakatifu, sawa na ambaye James amempokea siku ya leo na ambaye wewe unaye siku zote. Alafu wewe unasemaje? Mambo yakitokea unasema, yaani hapa nikitoboa ni bahati. Unatoboaje kwa bahati wewe? Kwa nini iwe bahati kutoboa wewe? Kwa nini iwe bahati? Kwa nini ulimwengu ubahatishe na wewe ubahatishe? Tofauti yako wewe na ulimwengu ni nini? Maneno unaanza kukiri yana nguvu kubwa sana. Kuna wakati mwingine nilisema, angalia wachezaji wa mpira wote, timu zote za mpira, angalia wachezaji wa ngumi wote, huwa wana watu wanawaita kwamba msemaji, na kazi yake kubwa ni kupiga propaganda. Na baadhi ya wasemaji wa timu hata mchezo hawajui, hawajawahi kuingia uwanjani wakapiga mpira. Yaani hata wako wengine hata ingeliwekewa mpira na goli lisilo penalty kwenye penalty box na goli tupu bado anaweza akapaisha. Lakini msikilize anavyoongea. Nampendaga mwalimu mwenzangu Masawe Bile. Ni mwalimu yule mwenzetu, ni mwalimu bwana kabisa, professional. Akianza kuongea hapa, timu yako itaingia upepo.
Kama
Ameeleza jinsi ambavyo dakika 15 watakuwa wamekupapasa.
mchungaji, kama Haji Manara.
Alafu aje Manara na msikilize. Mara ya mwisho anasema kwamba sijawahi kulala kwenye kambi. Kipindi hiki nitalala kwenye kambi. Lazima tushinde. Maneno ya kutisha, eh? Na mtu mwingine morali inaamka na anafanya kile kitu kinafanikiwa. Wewe unaongeaje? Kwa nini? Ndio maana nasema wana wa ulimwengu katika kizazi chao wanakuwa na akili kuliko wana wa Mungu. Kitu ambacho sio kizuri. Unatakiwa msemo ubadilike. Wana wa Mungu ndio tuwe na akili. Tunaona mambo yakitokea tunasema, oh, mvua inyeshe bwana, mvua isinyeshe, mimi ni lazima nivune. Kwani wewe ni nani? Anambia sikilizeni, mimi ni lazima nivune, niangalieni. Kwa nini unasema kwa ajili ya Mungu wangu? Unajua, na Mungu anapoanza kuona jinsi ambavyo unasimama kwa ajili yake, lazima kitu kifanyike, sio yeye? Yaani dakika unaweza ukashangaa hata umande tu mambo yako yakawa yana nani? Yakawa yanakwenda. Yakawa yanakwenda bila shida yoyote. Unaongea tu maneno, Mungu anahusika kwa sababu analiona lile ambalo umelikira, anajua ndivyo mimi nilivyo, lazima huyo ashinde. Na tunapoongea tofauti tunakaa upande mwingine. Wewe ni mwana wa neno, ishi kwa kutumia nini? Neno. Kila kitu angalia neno linasema nini. Neno likishasema, hata kama una uwezo huo, haijalishi kwamba una uwezo huo. Kumbuka kwenye Zaburi ile ya 119 anavyosema, anasema nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu. Mkufunzi ni mwalimu wa walimu. Haleluya. Sasa huyu bwana anasema mimi nina akili, maana yake mwalimu yuko chuoni anasema nina akili kuliko walimu wangu, kwa kuwa nimeshika nini? Nimelishika neno lako, nina akili kuliko walimu wangu. Yaani mpaka walimu wenyewe wanajua wataogopa, eh? Yeah. Mimi huwa nafundisha maths na nakwambia mwanafunzi yote yule ukimsaishia ukamkata alafu akaja akamwambia no tufanye, lazima unalifanya na wewe unakuwa na wasiwasi. Sasa uone, yani unaweza hata ukamwambia give me 1 minute. Unataka na ulirudi ulilifanya ukalipata, umelitunga wewe, lakini akija akamwambia no, unamwambia give me a minute. Ukishalifanya tena mara ya pili ndio unamwambia okay, na umwambii kwa majivuno, unamwambia hebu kaa nifanye nione. Unajaribu kujifunza kwa sababu inawezekana kweli umekosea, lakini ni kwa sababu tu alikuwa jasiri. Lakini angekuja pale aseme, mwalimu, naona hapo umeniwekea mkasi, kwa hiyo nilitaka tu unipe tiki. Unamwambia go away. Yaani hakuna neno jingine. Hata kama wewe ni mwalimu mzuri vipi, utasema nini? Go away. Lakini akija akwambia no, nalifahamu, lazima utasimama kidogo umwambie fanye tufanye nini? Tulifanye. Na kama wewe ni mjanja zaidi, hutataka mlifanye pamoja, utalifanya tena peke yako kwanza.
Ili kuona kama kulikuwa kuna shida uifix kabla haja. Kwa nini mwanafunzi ana na wewe, na inawezekana umefundisha hilo somo miaka ya kutosha. Fikiri hesabu nimeanza kuzifundisha 95 Julai mpaka leo. Ni muda mrefu, eh? Lakini bado leo unakutana na mtu anakushtua, alafu unashtuka kidogo. Ujasiri unalipa. Ndio maana hata wakati ule ambapo Daudi alipomwambia Goliath, wewe unanijia kwa fumo, lazima Goliath kitu cha kwanza kiliingia ndani mwake kwamba leo ametoka wapi huyu? Yeah, kwa sababu gani? Alishazoea situation ni kwamba akisimama tu pale hivi watu wanakimbia. Leo anatokea hivi, anaona kitoto alafu mpaka wewe mtoto mzuri, anamwambia wewe unanijia kwa fumo, lakini mimi pale pale Goliath alianza kuishia nguvu. Na kuhakikishia Goliath alianza kuishia nguvu kwenye maneno ya Daudi. Na Daudi kwa kuwa ananena vile yanamtia ujasiri. Hebu fikiria, mtu ana ngao, mtu ana mkuki, wewe unajua, alafu unamkimbilia, na bado ni pande la mtu kulinganisha na wewe. Nguvu ile unayotamka kutokana na kile ambacho umekijua. Na sisi tumejifunza mambo mengi sana, lakini ukiri wetu unakuwaje? Ukiri wetu umekuwa tofauti tunapokuwa tukiwa hapa kanisani. Watu ni mabingwa wa kukiri vizuri. Ukiwa mwenyewe situation inapokuwa imebana, unakiri kitu gani? Mambo yamebana mno, na wewe unabanana nayo hivyo hivyo, unasema inatupasa kuingia mbinguni kwa dhiki. Kwa dhiki. Alafu watu wanapenda hiyo mistari dhaifu, baada ya kusema yes, hapa sasa hivi ni pagumu, lakini hapa ndipo penye imani. Juzi nilikuwa nawaambia watu hapa siku ile ya Ijumaa kwamba imani ni nini? Sasa hivi kukiwa na mwanga katika jambo lolote unalolifanya, tunaposema kuna mwanga, maana yake kitu unachokifanya unakielewa, eh? Ukiwa unafanya kitu ambacho unakielewa, maana yake kuna mwanga, na kwa hiyo unakuwa hauna wasiwasi sana, na kwa ajili hiyo uhitaji imani. Hata ukituambia ya kwamba sasa hivi nikienda nikiwasha gari pale, nikiambia kwamba naliendesha kwa imani, nitakuwa nadanganya. Lakini sasa hivi ikiletwa ndege pale alafu nikienda tayari kichwani mwangu ninaona giza, ninaanza kufikiria hivi, wakati wa kupaa ninyanyuke na mimi kidogo ili kupunguza weight ya yenyewe iweze kutake off. Sasa unaona hapo pana giza, penye giza ndipo panapohitaji imani. Haleluya! Hapo ndipo unahitajika umuone Bwana Yesu kwamba hapa sioni. Ndio maana akasema, maana hatuenendi kwa kufanya nini? Kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Alimaanisha pale ambapo umefika mwisho kabisa, umegota. Ukiangalia huku hakuna msaada. Hapo unaanza kusema hata hapa Mungu wangu anaweza. Kwa hiyo niliwapa mfano nikamwambia kwamba inapokuwa imekuwa jioni, labda leo ni modify kidogo, imekuwa jioni na wanakupigia simu, imekuwa jioni alafu kwako huna chochote, gesi au kama ni mkaa unatumia umeisha, kama ni jiko la mafuta taa nalo limeisha. Kwa hiyo energy ya kupika chakula haipo. Haleluya. Sema hiyo ni moja. Lakini pia chakula, unga empty, mchele empty, kama unatumia mahindi na yenyewe empty, alafu kama una maharage empty, hata mboga za kuchuma hapo nyumbani empty. Kuna mtu mmoja amepita amepata ufunuo, amefeka zote. Kwa hiyo ni peupe kabisa kabisa, kuko empty. Ukicheki kwenye Mpesa unadaiwa ambao uliongea kwenye Songeza, sijui anaita Songeza au empty. Alafu wale watu wanakuambia tuko wanne tutalala kwako, alafu hatujala mchana, tuandalie chakula kizuri. Unasikia mwingine anasema na mimi napenda wali nyama. Haleluya! Imani yako inasemaje? Unapata imani ya kukemea wapate dharura waende pengine, au una imani ya kusema kwamba mimi ni mtu wa nyumbani mwake Bwana, sitapungukiwa na kitu chochote kilicho chema. Haleluya! Unaipata imani ya namna gani? Kwamba hata sasa Bwana ni Ebeneza, ninaweza. Mimi ni mtu niliyebarikiwa na niliyefanikiwa mno. Unasemaje hayo? Kumbuka ni jioni.
Ukijaribu kupiga namba ya Meshaki ambayo umemzoea, namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Hapo ndipo ambapo ukiri wako unakuwaje. Juzi tukiwa pia tunakuja kanisani, tulikuwa tunaongea na watu waliokuwa kwenye gari kwa sababu ya swali moja ambalo watu waliuliza. Na of course ndivyo ilivyo. Unajua sisi tumechukua kwamba tunaposema Bwana asifiwe kwamba ni salamu, eh? Sio salamu. Bwana asifiwe sio salamu. Chanzo chake sio kwamba walikuwa wanasalimiana. Wakati kanisa lilipoanza kuteswa, kwa watu wakawa watu wa njia ile wanateswa, wanachinjwa. Kwa hiyo na wakati ule si unajua hakukuwa na mawasiliano. Wakati mwingine mmevamiwa mahali kama hapa, mmekamatwa, mmepelekwa huko, mmepigwa, wengine wameuawa. Kwa hiyo mkija kukutana, ukimuona mwenzako unasema Bwana asifiwe, kwa sababu ukitegemea kukutana naye tena unaambia Bwana asifiwe. Yaani ni ile wow, bado unaishi. Kwa hiyo wenzetu ilitokana na matendo yaliyokuwa yanafanyika. Unapomuona mwingine yani unasema hey, Bwana Yesu asifiwe kwamba mpaka leo upo. Lakini sisi ni salamu. Bwana asifiwe. Labda Mwalimu Huruma asifiwe sana sana. Kwa hiyo hapo ndipo pale ambapo unatakiwa sasa, unapokutana na mambo yamekuwa mazito kabisa, unasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye ni mweza, alishinda kifo na mauti, hata kwenye hili nalo atashinda. Alafu utamuona anasimama anakupigania. Kwa hiyo ukiri wako, unakiri kutokea wapi? Ukiri wako. Warumi 8. Nataka tutapata nafasi leo, sio kwamba unaomba, unakiri yale ambayo ndio unayoyahitaji kwenye maisha yako, unayakiri. Haleluya. Unaweza kukiri? Unaweza kukiri? Haleluya. Nimefurahi sana kusikia sauti yako kubwa kabisa na nini Janet, kwamba Yesu unaweza, ndivyo wewe ulivyo. Haleluya. Lazima uweze kukiri kwa sababu yeye aliyeko ndani mwako ni mkubwa zaidi. 8:17. Warumi 8 mstari ule wa 17. Kwanza nianzie wa 16. Nianzie wa 15. Haleluya. Lakini mstari wangu nitakaozungumzia zaidi ni ule wa 17. Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Ndio ile hofu tulikuwa tunafafanua. Bali mlipokea roho ya kufanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. Kwa mstari wa 15 tu unasema ya kwamba hatukupokea roho ya utumwa ambapo mambo yanapobadilika kidogo tayari tunaingia hofu. Roho aliyeko ndani mwetu ni Roho wa Kristo ambaye hana nini? Ambaye hana hofu. Roho aliyeko ndani mwetu anashuhudia, mstari wa 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Sasa unapoangalia anaposema pamoja na roho zetu ametumia roho ndogo, maana yake my soul, my nafsi. Haleluya. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na nafsi yangu. Sasa wewe nafsi yako inashuhudiaje? Nafsi yako inashuhudia ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ya kwamba ukupewa roho ya hofu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakutisha. Ndicho kile kitu ambacho nafikiri anasema ni Daudi. Anasema kwamba nchi ijapobadilika, hata mpaka vile maji yangelivuma kwenye bahari, mpaka hapo sitaogopa. Jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifanya, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Ninyi ni watu wa nyumbani mwake Mungu, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, nifurahie uzuri wa Bwana. Nakaa nyumbani kwa Bwana alafu nafurahia nini? Nafurahia uzuri wa Bwana. Hivi uzuri wa Bwana ni pamoja na kulala njaa?
Hapana.
Uzuri wa Bwana ni pamoja na mtoto wako kufukuzwa ada kila siku.
Hapana.
Yaani kiasi kwamba wanafunzi, yaani mwalimu akiambiwa nenda karudisha watoto ada, akimuona mtoto wako hata hajaangalia list ile, anaambia go back home. Kwa sababu ameshafahamika kwamba ni mtoto wa kurudishwa alipi ada. Ni ufurahie uzuri wa Bwana. Anasema maadamu atanihifadhi. Wewe unakiri nini kuhusiana na Bwana wako huyo? Anasema asisinzie yeye akulindaye, hata sinzia wala hata lala nini? Hata lala usingizi. Wewe unasemaje? Yeye asinzii Na ndicho hicho kitu kilichosababisha Yohana akasema kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo ulimwenguni huku. Kwa sababu gani? Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na nafsi yangu ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Na Mwalimu Huruma huwa anaongeza hivi, anasema ya kwamba Mungu asingeliweza kutuambia ya kwamba mtu awaye yote asiyeweza kutunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini, alafu yeye ashinde kukutunza wewe ambaye ni mtu wa nyumbani mwake. Wewe ni mwana wa Mungu. Kama ni mwana, wewe ni mtu wa nyumbani mwake. Kama yeye anasema mtu asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini, maana yake Mungu inabidi na yeye awe wa kwanza kufanya nini? Kukutunza. Mbona hatukuona Jumapili ile ilibidi Yesu aponye kwa sababu ilishatabiriwa ya kwamba yeye mwenyewe atafanya nini? Atayachukua madhaifu yetu. Yeye amesema ya kwamba asiyetunza wa nyumbani mwake. Alafu wewe unakiri vipi? Kuna saa unajiona ni mtu wa nyumbani mwake Mungu, kuna saa unajiona ya kwamba leo ni chokora, niko mtaani. Mtaani hakukuhusu. Lugha unayotumia ya huko haikufai, haiwezi ikakulipa kwa sababu sio ya kwenu. Wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo anasema ya kwamba Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu. Sasa ni kitu gani anachoshuhudia? Ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, moja, na kama tu wana, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Maana yake Kristo Yesu akienda msalabani, mimi nimeteswa pamoja naye ili nipate kutukuzwa pamoja naye. Mimi ni mwana wa Mungu. NKJV inasema ya kwamba we are the joint heir. Sisi ni warithi ambao tume joint ni ile kuunganisha, eh? Ya, joint ni kuunganisha. Kwa mfano wale waliokuwa wanatengeneza meza au mafundi seremala walikuwa wanaitwa joint nini jamani? Maana yake anaweka, kuna namna una connect kitu kiasi kwamba hutajua kwamba kimeunganishwa. Hakuna msumari, hakuna nini, kimetobolewa na kuvalishana kikavaana kabisa. Anasema sisi na Yesu ndivyo hivyo ambavyo tumefanya nini? Tumeunganika. Tumeunganika. Kumbuka Yesu ni Mungu. Haleluya. Na ule muunganiko wakati ya Mungu na Yesu mpaka wakawa kitu kimoja, ndio huo huo muunganiko ambao sisi tunaupata hapa. Hypostatic union, ambayo kwa kweli ni ngumu sana Kiswahili, ndio hiyo tunakaa tukisema ni fumbo. Sasa unajua fumbo, puzzle still ni fumbo. Haleluya. Mystery itakuwa bado ni fumbo, kwa Kiswahili kinatupunguzia kidogo. Hiki ni kitu ambacho hatuwezi kukielezea jinsi ambavyo mimi na Bwana Yesu nimeunganika. Na mara nyingi kutokana na kutokupata uelewa mzuri wa jinsi ambavyo mimi na Bwana Yesu tumeunganika, ndio maana tunafikiria ya kwamba sisi ni watoto wa kawaida kawaida. Biblia inasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Mungu kama alivyokuwa anamtazama Yesu Kristo alivyokuwa hapa ulimwenguni, ndivyo anavyonitazama mimi. Sasa uzuri tu ni kwamba Yesu alijikubali na akatambua hilo. Na alijikubali. Alifanya tu maamuzi ya kujikubali kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Akiwa ametokea kuwa mtu wa kawaida, alikuwa fundi seremala, mtu wa kawaida. Lakini mtu wa kawaida anajiamini mpaka anasema mbele za watu ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Amsadiki haya, sadikini kwa ajili ya yale ambayo ninayatenda. Yale ninayoyasikia kwa Baba ndio ambayo mimi ninayafanya. Vipi wewe? Kwa Baba usikii chochote? Kama basi usikii, hata kusoma huwezi. Kwa sababu saa nyingine usiposikia, si huwa tunaandikiana message? Kwa nini huwa unanisikia nikiongea unasoma wewe mwenyewe? Hata kusoma unashindwa kusoma uelewe kile alichokisema Baba. Baba amesema ya kwamba wewe ni mrithi. Alafu mrithi umeamua kukaa. Ndio maana nilisema kwamba tusikubali, na mpaka leo nirudie tena, tusikubali kurelax na kusema ya kwamba itakuja saa. Unajua huwa kuna msemo fulani wanasema kwamba itakapofika saa yale mambo yenyewe yatakwenda yalivyopangiliwa. No. Usisubiri saa ifanye iwe saa.
Don't wait for the right time, make it to be a right time now. Hallelujah. Usisubiri muda mwafaka, ufanye muda uwe mwafaka sasa. Wewe ni mwana wa Mungu, maana yake wewe ni Mungu, unaweza ukaumba na kubadilisha vitu. Unasema tu ninasubiri muda ukifika. Muda ndio huu. Hakuna muda mwingine tena. Unaweza ukasubiria muda mpaka ukasahau kuishi. Ukisubiri muda, muda unakuja kufika, unakuta kwamba muda wa kuishi pia na wenyewe ulishaisha. Ni saa ya kukaa na Baba kwenye karamu. Kwa hiyo usisubiri muda, ufanye huo muda sasa hivi kwa unavyoongea. Mbona yale mabaya tunayasubiria na tunayafanya yanakuwepo wakati huo huo? Sio mara moja nasikia watu wakisema kipindi hiki nitakoma. Sio mara moja. Wiki hii nitakoma. Kwa nini wiki hii nisishinde? Kwa nini wiki hii nisibarikiwe? Kwa nini wiki hii sio ya kwangu ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu anayofanya maishani mwangu badala ya kukoma? Haleluya. Piga picha ya mbele unapokwenda, alafu uone. Kwa anasema kwamba wewe na Bwana Yesu ni warithi. Alafu sio kwamba warithi kwamba yeye ni mkubwa, anasema kwamba ametuweka kuwa sawa. Ametuunganisha pamoja. Na ndio kazi kubwa ambayo aliifanya Bwana Yesu ni ili kwamba mimi nipate. Kumbuka wakati ule nikuambia kwamba wewe sio wa agano. Biblia inasema kabisa kwamba tusiokuwa na maagano, watu wasiokuwa na Mungu duniani, lakini kupitia msalaba wa Yesu ametufanya sisi kuwa mtu mmoja. Ametufanya kuwa mtu mmoja. Labda tuende kwenye, turudi tena Wagalatia. Hivi tulishasoma Wagalatia au hatujasoma? Hatujasoma eh? Wagalatia 3. Sasa sijui nitafute namna ni summarize alafu ili uingie kukiri. Nataka ukiri. Galatia 3 mistari ile ya mwisho mwisho pale. Kwanza alikuwa anaelezea habari ya Torati na jinsi ambavyo Torati ilikuja ikawa kiongozi wa kutupeleka kwa Kristo na sasa imeshakuja. Kwenye mstari wa 27 anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo. Haleluya. Mmefanya nini? Hebu ngoja kwanza hii, kwa sababu sasa shida ni kwamba tunaweza tukaongea watu wakaona okay, kwa kuwa nimemvaa naweza nikamvua tu. Haleluya. Ya, nafikiri Biblia ile ya habari njema ya Kiingereza ndio inasema vizuri, lakini nisome ile ya TKU. Anasema ndiyo, nyote mliobatizwa ili muunganike na Kristo. Hivyo nyote mlibatizwa ili muunganike na Kristo. Hivyo sasa Kristo anawafunika kabisa kama kubadilisha nguo mpya kabisa. Kwa kitendo cha wewe kubatizwa ni ili uunganike na nini? Na Kristo. Mara baada ya Kristo sasa wewe kubatizwa, imekuwa kama vile umeondolewa vazi la zamani, umevalishwa vazi jingine jipya kabisa, ndivyo hivyo ulivyo, na ndio hiyo inaleta kile kuwa nini? Kiumbe kipya. Umekuwa kitu tofauti, umemvaa. Maana yake na sio kuvaa ile kama nilivyovaa kota ambapo tunaweza tukavua. Sio hiyo ya kuvaa ambao unaweza ukavua. Ni ile kama kitu kimeoana, kile kitu kwamba kimeshikamana kwa pamoja kabisa, huwezi ukakitenganisha tena. Hicho kitu kiko ndani ya kingine kiasi kwamba unapokitazama ni sehemu kamili ya hicho kitu. Ni sehemu kamili ya hicho kitu. Unaonaga kama viumbe hao ambao wanakuwa wanatembea ambao wamevaa nyumba zao, eh? Unajua huwezi ukamtenganisha na ile nyumba kama kobe au konokono. Huwezi ukamtenganisha na nini? Na ile nyumba, yeye ameivaa ile nyumba na ile nyumba imemvaa, yuko ndani mwake, kwa ni kitu ambacho kimekuwa kimoja. Hakuna nyumba alafu hawezi kobe akatoka akaenda akaishia alafu baadaye akarudi akaingia kwenye nyumba yake.
Yeye na nyumba yake ni kitu hiki, kitu kimoja. Anasema na sisi na Kristo Yesu ndivyo hivyo ambavyo tumekuwa kitu kimoja. Halo Kristo. Wengine wanaona wasiwasi. Ndio wewe hapo unafikiri nani mwingine? Wewe hapo umemvaa Kristo.
Amen.
Haya mambo ndio akina Paulo waliyafahamu, ndio maana wanaenda sehemu nyingine wanasema kwamba miungu imetushukia. Wanaona kabisa kwamba no, hawa sio binadamu, hii ni miungu. Yaani maana yake wanamuona Mungu, sio eh? Anasema huyu ni Mungu kabisa, ametushukia. Huyu sio mtu wa kawaida. Sasa wakina Petro, wakina Paulo walifanya kosa walivyoambiwa kwamba, na watu wakaja wakaanza kuwasujudu, wakararua mavazi yao, wakasema sisi ni wanadamu tu. Oh, good. Kumbe wewe ni mwanadamu tu. Biblia inasema mwanadamu moyoni mwake anawaza mabaya tangu ujana wake. Kwa kuona nyinyi mnawaza mabaya kama sisi, wakawapiga. Lakini mwanzo walikuwa wamekuja na sadaka, wanawatolea sadaka kwa sababu ni nini? Anasema sisi, si unaona ukiri unavyobadilisha eh? Watu yani matendo makuu ya Mungu yamefanyika mpaka watu wanasema kwamba ninyi ni miungu. Na wanasema sisi sio miungu. Kitendo cha kusema tu wao sio miungu, kinachofuatia ni kibano. Unaona jinsi ambavyo na sisi tukibadilishaga tu nani usemi kinafuatia kibano eh? Yeah. Na unaanza kufikiria kwamba kibano kimetoka wapi? Ukienda kwa mtu mjanja anakuambia tukuvunjie laana. Mimi nimemvaa Kristo. Na yaani ina maana Kristo amekubali tumevaana na laana. Kwa niko mimi na Kristo na laana. Haleluya. Kwa sababu robo tatu ya watu wanaovunjiwa laana ni waliookoka. Wamemvaa Kristo, wamekuwa kiumbe kipya kilicholaaniwa. Kwa hiyo wanaenda kwamba na tumeshafundishwa jamani, laana ili kuvunjwa lazima ufe. Kwa hiyo rahisi sana ungeliamua kwenda na shoka ukamwambia vunja laana. Na shoka linaweza likavunja laana. Ukipata mbili za kichwani laana imeondoka. Kwa sababu utafanya nini? Utakufa na laana imeondoka. Lakini namna nyingine yote hakuna. Na ndio maana anasema kwamba tulivyobatizwa tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Laana imetoka wapi? Yaani umekufa bado la jamani. Haleluya. Kiri tofauti. Hata kama mambo yakwenda kama ulivyotaka wewe, usikubali kusema ya kwamba wewe ni nini. Kwa hiyo anasema ya kwamba ninyi mliobatizwa mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi sawasawa na nini? Na ile ahadi. Warithi sawasawa na ile ahadi. Kumbuka wakati wa ahadi hiyo ilikuwa inasema ya kwamba mzao wako nitakubariki. Na unajua kwenye Kiingereza ametumia mbegu, seed, sawa eh? Na ndio maana Petro akasema kwamba tulizaliwa kwa mbegu, seed. Haleluya. Sio mzao, mbegu. Eh? Descendants, mzao ni descendants, lakini au offspring. Sasa sio hiyo, anasema seed, mbegu. Seed, wewe ni seed, mbegu. Haleluya. Mbegu inayotokana na nini? Neno isiyoharibika. Kwa hapa anasema ya kwamba umekuwa mbegu ambayo ilikuwa imetabiriwa kwamba na mbegu, na anaposema mbegu akimwambia Abrahamu anamsemea nani? Kristo. Kwa hiyo anakufana wewe mbegu ile ambayo iliambiwa ambayo ni Kristo Yesu, unakuwa mrithi. Sasa ukienda kwenye Wagalatia 4, sitaki niende tena mpaka huko, ndio anasema kwamba wakati wote mrithi anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Na hiyo tumefundishwa sana. Mwalimu anasema siku hizi ni pampers, sio nepios. Sio nepi tena eh? Ni pampers. Kwamba unapokuwa mtoto, ambaye mtoto ndio kwa Greek wanasema nini? Nepius, ambapo ndio anasema kwamba maana yake ndio maana unavalishwa nini? Nepi. Siku hizi wanavalisha nini? Pampers. Kwa maana yake ukiwa mtu ambaye huwezi kufikiria, anasema unalinganishwa na ambaye amevalishwa nini? Pampers. Na unajua akisema hivyo maana yake anatumia lugha ambayo ni ngumu sana, kwamba wewe huwezi ukajua kwamba ni saa ya kwenda kujisaidia, ndio maana wamekufungia pampers. Yaani maana yake umeshakuwa self contained. Unamaliza kila kitu, maisha yanaendelea. Ubongo wako, sababu mtu anapokwenda kujisaidia ni ubongo una control hypothalamus kwamba sasa hivi ni wakati wa kwenda kufanya jambo hili. Ubongo wako haujakuwa kiasi hicho. Kwa hiyo uelewi saa ambapo mwili wako unataka kutoa uchafu nje na saa ambapo mwili wako unataka kurelax. Kwa hiyo anasema nini? Wewe umevalishwa pampers. Alafu bado ni mwana. Kwa hiyo anasema mwana wakati wote ambapo ana mrithi, sorry, mrithi wakati wote unapokuwa mwana ndivyo hivyo unavyokuwa. Kwa hiyo hujui kwamba ni saa ya kujisaidia, hujui kwamba ni saa ya kula, ni mpaka waamue kukupa chakula. Na ukitokea kwamba yule ambaye anatakiwa akupe chakula labda ameambiwa kwamba kwenye huu uji weka sijui hiki na hiki na hiki, akiamua anaweza akatengeneza uji bila kuweka chochote na akakupa, na unafanya nini? Unabugia tu. Kwa sababu gani? Ni mtoto. Ni hatari sana kuishi maisha ya namna hiyo. Wanakuwa, ndio maana anasema kwamba kila kitu kinakuwa chini ya mawaki. Na ndio maana hapo huwezi ukasema chochote, kila kitu kwako wewe kutoa information ni kulia. Information yako ni kulia. Haleluya. Lazima tuondoke hapo, tuwe watu ambao tumekuwa watu wazima, alafu tuelewe ni nini yatupasayo kufanya. Na tunaanza kukukiri kwa kutamka, kwa kusema yale ambayo tunajua kwamba ndiyo yaliyo ya kwetu. Kuna vitu ambavyo ni vya kwako. Kuna maisha tunayoishi ambayo sio ya kwetu na tunaendelea kuyafurahia na kuyakiri, sio ya kwako. Nikukumbushe jambo moja la mwisho alilosema mwalimu. Mwalimu na watu wengi walokole wanalihubiri kweli hilo swala, hata mimi nimelihubiri, wewe wala usiogope, kwamba siku ya mwisho tutafutwa machozi. Haleluya! Kwa sababu ya kuteseka. Alafu mwalimu akasema kitu kingine ambacho kinaleta mantiki kama unafikiria, lakini kwamba huyu mtu sio kwamba analia kwa sababu hivi, hebu fikiria, umeshafika kwenye karamu, mheshimiwa ni wewe, unalia kwa kukumbuka tabu ulizozipata kule, eh? Anachosema, anasema kwamba unalia kwa kuona vitu ambavyo vingine unaambiwa, bwana, hii stock yote ya haya mahela yote ulitakiwa uyatumie kule ulimwenguni, lakini ukuyatumia. Alafu unaanza kukumbuka siku ulizolala njaa, unakumbuka siku nyingine ambavyo ulikuwa hata unadaiwa mpaka ukaenda kujificha chini ya uvungu, alafu kumbe kulikuwa kuna rundo la hela liko pale. Unakumbuka nyingine mpaka unapigiwa simu ni ya kwako mwenyewe, unampa mtu, mwambie huyo mwenye simu hayupo, kwa sababu tu unajua. Nikutana na mtu mmoja akaniambia, nilimpigia na namba yangu, nayo namba nyingine mpya, nikampigia nayo hakupokea. Baadaye tunakutana, anambia, mbona hujapokea? Sasa sipokii namba ambayo sijui. Kwa nini? Anasema, oh, nadaiwa hasa. Kwa hiyo amekuwa mkubwa akiona namba ambayo, alafu unafika kwa baba anakuambia hii ilikuwa ni kwa ajili yako. Picha nzuri ambayo tunaweza tukaipata kwenye Biblia ni ile wakati ule ambapo Elia aliambiwa aende kwenye kijito, Mungu atasupply mahitaji yake pale. Elia asingeenda kwenye kijito alafu akateseka mpaka ile amekondeana kabisa. Ndio siku moja Bwana anakuja anamwambia, nimeona nije nikusaidie ili usife. Akamchukua akamwambia, angalia hii stock ya nyama zilizoko hapa. Sasa zimeshaoza unajua. Hizi zilikuwa zinaletwa na kunguru kila siku kwa ajili yako, na mimi nilikuwa mwaminifu, kila siku nilileta. Uwe ulikuwepo ama ukuwepo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na kwa kuwa ni mwaminifu, haangalii kwamba wewe umekubali au kukubali, lazima yeye atimize iliyo wajibu wake, ili asiwepo mwanadamu wa kumlaumu. Kwa Mungu ni mwaminifu. Hakuna mtu hata mmoja ataweza kusimama mbele za Mungu akalaumu, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Alichosema atakifanya. Shida juzi tulikuwa tunaomba hapa, alafu nani Julita akaonyesha kwamba vile vitu tunavyovihitaji viko hapa hapa. Nikamwambia ni ukweli viko hapa hapa kwa sababu hakuna chochote tunachokihitaji ambacho Mungu itabidi akakiumbe. Tayari kipo siwe, lakini ni ile macho yako kufunguliwa. Tunafunguliwaje? Kwa kuanza kuona mtazamo tofauti, kwanza kwa kujijua kwanza wewe ni nani. Ukishaanza kujielewa wewe ni nani, inabadilisha kabisa ndugu zangu. Ukishaanza kujielewa tu wewe ni nani, inabadilisha. Na nikwambie, mtu yoyote mwenye hofu hawezagi kufikiria vizuri. Lakini unapoanza kujiona ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, unaanza kusema hivyo na nafsi yako inaanza kusema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na kuhakikishia baadhi ya hofu zinaondoka. Mpaka dakika ya mwisho kuna inawezekana ikawa kitu hakijafanyika. Hebu kumbuka kwenye Kana ya Galilaya, mpaka divai imeisha, Yesu anaambia, anasema mama, una nini na mimi? Hana wasiwasi, hana wasiwasi kwa sababu anajua saa nitakaposema itakuwa. Alafu baadaye anasema jazeni, yani kama mchezo tu. Hatuone akiomba, hatuone akifanya nini, hatuone akisema Baba, unajua sijawahi kufanya muujiza na leo ndio siku ya kwanza, naomba usiniaibishe. No, anasema tu ya mabalasi yale jazeni maji. Watu wakajaza chap chap. Alafu atoe instruction nyingi, jazeni maji. Wakaja wakamwambia tumeshajaza. Wakijua labda atasema sasa tuanze kuchemsha mbege. Asema tayari, okay. Tekeni, mpelekeni mkuu wa meza. Wale wahudumu wanaanza sasa, ingeonja tu hata kwanza. Yaani kweli tumechota maji sisi wenyewe. Alafu anatuambia tumpelekee. Unajua unataka hata umshauri, Bwana, yale maji uliyotuambia tukachota kule kisimani ndio tumeyaweka hapa. Mpelekeni mkuu wa meza. Hujayafanyia chochote, si huja hata uya. Imani sio mpaka ukiguswe. Sio mpaka. Yana maji amesema jazeni mabalasi, chukueni pelekeni kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza anasema nini? Jamani, nyie mmetoka wapi? Kawaida kwenye sherehe watu huwa wanaleta vile vinywaji vizuri kwanza. Watu wakishalewa kidogo ndio wanaleta vile ambavyo vimechakachuliwa. Kwa sababu saa hiyo hata mtu atajua tena kwa sababu kidogo. Sasa nyie mmeleta vilivyochakachuliwa. Ile watu wameshakaa na muda umeisha, ndio mnaleta kile kitu super. Nyie mmetokea wapi? Asijue ya kwamba ni Bwana Yesu anasema. Sasa huyo Yesu ambaye aliweza siku ile kwenye Kana ya Galilaya, Biblia inasema umemvaa. Alafu wewe na yeye ni warithi wa pamoja. Wewe ni mwana wa Mungu na yeye ni mwana wa Mungu. Yuko ili kukusaidia wewe. Kumbuka hata message iliyotoka hapa leo hii. Mungu anatuambia kabisa kwamba yuko kwa ajili yetu, hata tuacha, hata tupungukia. Sisi tunaona hivyo na tunaona ukitembea unajiona kwamba uko na Mungu. Nilianza kusema mwanzoni, sikuomba, nilianza tu kusema kwamba yasisimamishwe na polisi. Nilianza mwanzoni, na nilivyoanza nikwambia ukweli, nilikuwa na hofu. Na nilikuwa nawachukia polisi kunisimamisha simamisha. Kwa hiyo nikawa sipendi hicho kitu, kwa hiyo nikaanza kusema. Sikusema kwa sababu ilikuwa inawezekana. Nilisema kwa sababu nilikuwa sipendi na nikataka ibadilike. Baada ya kuongea ongea kwa muda, nikashangaa kwamba nimekuwa jasiri. Alafu ghafla nikashangaa kwamba polisi wengi nawafahamu. Baada ya dakika chache nikashangaa polisi wengi nikikutana nao wananiamkia. Hata wengine nikicheki naona mbona kama tunalingana tu hapa. Mzee shikamoo, na mimi huwa siachi hata moja. Hata moja siachi. Shikamoo marahaba. Na mimi simwamkiagi yoyote. Hata nikimuona kabisa huyu, kwani kama unataka staafu nitakuamkia. Sio star. Kwa baada ya hapo imetokea kila mara, kila mara unasimamishwa tu na mpaka rafiki yangu Michael wakati fulani alikuwa Tanga akaamua kubadilisha aende na gari lako, akasema hili gari lako alisimamishwa. Na kweli alivyolichukua safari hapa mpaka Tanga hakusimamishwa. Kwa sababu gani? Nilianza kuongea tu. Sikuwa special kama anavyosema Mwalimu Huruma. Hakuna cha special wote. Nilianza kuongea kutokea wapi? Kwamba ilikuwa inaniudhi alafu naiogopa. Hakuna kitu kinachosumbua kama hicho. Kwa sababu unaendesha gari, dereva yote kitu ambacho yani ukianza gari lina raha zake za kuendesha, lakini ukishakumbuka tu unaingia lami. Na lami ni nzuri kuendesha gari, lakini lami kuna polisi. Kwa ukishaingia tu lami hivi una ghafla Na ukiwa unaanza kusema Mungu asaidie leo wasiwepo, yaani ndio unatokea hivi wako watano. Kwa hata yakiwepo magari mengine mawili lazima watafanya nini? Lazima watakusimamisha tu. Nakumbuka siku ya kwanza nilipoanza kuchukia, ndio nikaanza kukiri. Nilikuwa tena naenda hivi, nimepita, yaani unatembea unaendesha gari huku unaomba. Maisha mabovu. Sio wewe ni wa kiroho, wewe ni mtumwa. Kwa maana hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Nilikuwa naomba sio wa kiroho. Nilikuwa naomba kwa sababu ya nini? Hofu. Alafu gari lenyewe nimelipia kila kitu. Basi tu hofu ya polisi. Nikaenda kweli kaneema hapo akanipeleka peleka. Nafika Usa. Hawa hapa wakasimamisha. Mmoja akacheki akaona hakuna shida yote. Mwingine akakurupuka akasema anayo first aid. Private car. Nikawa sina, akaniandikia faini. Vitu vingine yule mwingine alishacha akasema yuko vizuri. Mwenzake akasema anayo first aid box. Sema wow. Sema unayo bwana hiyo? Kumbuka ulikuwa unaomba muda wote. Kwa hiyo yani ndio imejaa hofu. Nikamwambia hiyo nimeisahau. Si kwamba nimeisahau, nilikuwa sina. Nikamwambia hiyo sema muandikie. Nikaandika. Mbaya sana. Hela niliyokuwa nayo mfukoni wakati ule sio ule unaandikiwa alafu unalipa baadaye. Unalipa cash. Hela niliyokuwa nayo mfukoni ndio hiyo hiyo amekomba yote. Kwa sasa ninatembea sina hata shilingi, hata kule unakokwenda hakuna furaha tena. Kwa nikaanza kuchukia, sema no, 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 no. Kwa nikaanza hawatanisimamisha polisi. Na hata wakinisimamisha hawatanifanya kitu chochote. Baada ya kuanza hapo nataka nikuhakikishie kwamba sio mara moja. Kuna siku moja nakumbuka nilikuwa nakwenda Babati. Sikuona kibao kumbe kuna mahali kina 50. Niko 105, 106. Tapa anaibuka jamaa huku, kumbe alikuwa amejificha, anakuja tapa anasimamisha. Yaani mpaka kushika breki unaenda kushikia mbele. Nikasimama. Akasema vipi mzee? Nikamwambia unasemaje bwana? Kibao umekipita bwana. Nikamwambia sijakiona. Unawahi wapi? Nikamwambia kanisani. Haya nenda. 106. 50 huko 106 nimeongeza 50 tosha juu na 6 juu yake. Yaani 100% nimeongeza juu. Akasema nenda. Lakini kwa sababu nilianza kusema kwamba sisimamishwi, yaani nimewafanya kwamba ni marafiki zangu na nini. Sasa wewe unakirije? Maisha yetu Mungu ndicho kitu alisema kwamba amekwisha kutujibu. Amekwisha kuachilia vile vyote ambavyo wewe unasemaje? Mbona sasa sivioni? Endelea kukiri mpaka dakika mwisho. Hiki kitu hakitakuwa lazima, kitu fulani kitasimama. Nakumbuka kwenye Biblia anasema halitakuwa wala halitafanya nini? Halitasimama, halitathibitika. Neno hili halitakuwa wala halitathibitika. Una program yale ambayo unayafanya. Wewe ni mwana wa Mungu. Lugha yako ikoje? Haleluya. Wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu. Lugha yako ikoje? Umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika kabisa, mbegu iliyokuzaa wewe. Mungu alituzaa kwa neno la kweli. Haleluya. Mungu ametuzaa kwa nini? Kwa neno la kweli. Ndilo ambalo mimi na wewe tumezaliwa nalo. Na ndilo hilo ambalo tunatakiwa tulikiri. Wewe unaliongea hilo neno la kweli ama unaongea neno la namna gani? Haleluya. Umezaliwa kwa neno la kweli. Mwambie jirani yako, wewe umezaliwa kwa neno la kweli. Ndivyo hivyo ulivyo. Nimalizie na mstari wa mwisho. Saa zile nilisema Yakobo, nimeitafuta. Nilijua kwamba kuna mstari wa kwenye Yakobo. Yakobo ni 1:18. Uwe mstari wangu wa mwisho siku ya leo. Alafu nikuachie dakika 2-5. Ukiri. Anasema kwa kupenda kwake, akimaanisha Mungu, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Maana yake tuwe limbuko, first fruits, mzaliwa wa kwanza siwe. Alitupenda Bwana wetu, Mungu wetu alitupenda kwa kupenda kwake. Ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba wewe kuzaliwa Sio ishu ya nani ya wazazi wako. Wazazi wako wamefanyika tu kuwa vyombo vya kukuleta. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli. Hata kuokoka kwako sio wewe uliamua, sio wewe ulimpenda Bwana Yesu. Najua kweli kuna watu wengine walisikia injili wakaifurahia alafu wakaenda. Lakini mimi ni mmoja wapo wa watu ambao sikwenda kuokoka kwa sababu nilipenda injili. Kuokoka kwangu ilikuwa kwanza ni kwenye mkutano wa Moses Kulola. Ilibidi pamoja na kufika pale bado aweke vitisho mpaka kwamba sita cross ile barabara. Kwa sababu inahubiriwa bado nasema siwezi kufanya nini? Kuokoka. Maana yake ni Mungu mwenyewe ilibidi afanye. Nishakwambia kwamba kati ya miezi 6 au 3 kwa watu waliookoka wananifuatilia tu kila siku. Na sitaki hata kwenda kanisani. Sitaki hata kuona Biblia. Kama alivyosema James, wazazi wangu walikuwa watu wa dini sana. Mimi nikienda sekondari tu nilipewa Biblia, lakini nasema ukweli, niliitupa kabla hata kufika njia ya barabara ya lami. Sitaki Biblia. Nikafika dada yangu ni mwalimu naye akanipa Biblia, haikufika shuleni. Kwa siku ya kwanza naenda sekondari nilipewa Biblia mara mbili na bila kufika shuleni. Nikifika shuleni no Bible. Simpendi Bwana, silipendi nini? Sasa unajua ilikuwa ni kazi kubwa yeye kunitafuta. Wewe ufikiri mtu amepewa Biblia mbili zote. Baadaye nilikuja kuzitafuta kweli kweli. Kwa tabu. Tamka, umezaliwa. Sio maamuzi yako. Hata kuwepo hapa siku ya leo sio maamuzi yako. Unaweza ukafikiria tu, sio maamuzi yako. Kwani kuna makanisa mangapi? Mengine yako mjini na mengine ni mazuri kuliko hili kanisa hapa. Kanisa lenyewe ukishuka pale kuna umbali namna hii. Mbona umekuja hapa? Sio maamuzi yako. Kwa nini unakubali ubaki hivyo ulivyo? Sio maamuzi yako. Kwa nini usikubaliane na huyo aliyekuleta? Unafikiri amekuleta hapa hana sababu yoyote? Na mwambie kitu na wewe anza kusema kwenye maisha yako kwamba mimi napenda mtu mmoja hata kama anaimba bila ufahamu, lakini anasema sitabaki kama nilivyo. Sasa ondoka pale kwamba sio hivyo nilivyo, sivyo nilivyo, niko kama vile ambavyo neno linasema. Mimi nimezaliwa kwa neno. Ninatawala, ninamiliki. Mimi ni mtu niliyefanikiwa mno. Jamek, hata kama jana ukuuza vizuri, sema mimi ni mtu niliyefanikiwa mno kuliko majirani zangu wote. Wanashangaa kwa mbona jana hamkuuza? Na nyie hamjui. Siishi kwa yale mnayoyaona yanauzwa. Sema tunakujua, ambia nani mtanijua sana. Sasa shida ni kwamba watu wakisema tu hivyo tunaanza kuogopa kwamba wasije wakanijua kwamba nina njia nyingine. Kwani wanakuhusu nini? Wanakusaidiaga nini? Kwani mnaogopa sana watu wanawasaidiaga nini? Kubaliana na chochote wanachokisema. Sema mimi ni jambazi, sema ni Freemason, sema ni mwizi, sema nina njia nyingine. Sema tu, sema tu, lakini maisha yangu yanakuwa mazuri, ni lazima yawe mazuri. Mimi ndivyo nilivyo. Mtazamo wako, ukiri wako. Wewe ni mwana wa Mungu. Kuwa jasiri. Ujasiri ni maamuzi ya kwamba sasa hivi mimi ni jasiri. Maisha yangu haya lazima yawe mazuri. Yaani hata watu wanaongea na wewe unawaambia kwamba nyie wote mtakuja kunikopa, alafu nitawapa. Wala hata siwakopesha. Nitawapa. Kwa nini? Kwa sababu nitakuwa ninazo hela za kutosha. Nitawapa, sio ninawakopesha. Nitafanya nini? Alafu siku nyingine hebu thubutu tu umepata 1000 alafu waite wote wanunulie soda. Kama wako wawili, alafu wewe usije unawaambia, ya mimi nimewanunulia nyinyi. Mimi tajiri bwana. Ni 1000 peke yake una, nimewanunulia nyinyi. Mimi ni tajiri. Wanakunywa, waambia, ya mnakunywa soda za tajiri. Wakati tajiri mwenyewe saa ile hanywi na hana wasiwasi. Wiki itakayofuatia na kuhakikishia utakuwa na hela. Lakini wewe mwenyewe ukipata unasema yaani hiki tu ndicho baba amenikumbuka. Oh. Nitakitumia pole pole mpaka wiki ijayo. Sasa nyingine zije kufanya nini? Naona subiri wiki ijayo. Mpaka wiki ijayo ndio zifanye nini? Simama kwa miguu yako. Dakika chache tumwabudu Mungu kwa dakika chache sana, alafu karibu Tulika. Mwambie Bwana, nainua mikono yangu juu, ninakuabudu. Unastahili kupokea sifa na utukufu. Karibuni waimbaji wote wawili.
Maliza, atakapokuwa tumeimba kwa muda mfupi, anza kukiri. Sasa nisikilize. Kukiri sio kunena kwa lugha. Ukinena kwa lugha nafsi yako haijui umesema kitu gani. Haleluya.
Amen.
Kukiri sio kufanya nini? Kunena kwa lugha. Anayenena kwa lugha anajijenga mwenyewe, lakini akili yake, nataka akili yako isikie kwamba mimi ni mzuri, mimi nimefanikiwa, biashara yangu ni nzuri, mwalimu, wanafunzi wote wananipenda mimi, hakuna mwanafunzi ninayemfundisha ambaye haelewi. Haleluya. Karibu.